على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الإسمائية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاؤُهُ قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بَشَرٌ مِّمَّنْ خَلَقَ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. صدق الله العظيم. وقالت اليهود, walisema Mayahudi, wamesema Mayahudi wanasara, na wamesema Manaswara. Wamesema nini? Jumlatul maquli, nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa ahibbauhu, na ni vipenzi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani hao Mayahudi? Ndio asema hivyo, mafumu kwamba sisi nahnu abnaullah, ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa ahibbauhu, na ni vipenzi zake. Qul, waambie we Muhammad, qul ya Muhammad, qul, waambie, qul lahum, imeondoshwa hapo, qul lahum, kuna siku tunaondoshwa ondosha. Sasa uko siyaqul kalami hapa inakuja, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, mafahamu. Qul, sema, falima, kwa nini, yu'adhibukum, kuadhibisheni nyinyi, au aliyoadhibisha nyinyi Mwenyezi Mungu hali salama. Qul falima yu'adhibukum, kwa nini awadhibu Mwenyezi Mungu, bidhunubikum, kwa madhambi yenu. Nafahamu na nyinyi ni abnaullah wa ahibbauhu, na ni vipenzi vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini basi? Falima, kwa nini yuadhibukum, akawadhibisheni, yuadhibukum Allah, pia faili imeondoshwa. Subhanallah. Falima yuadhibukum Allah bidhunubikum. Mefahamiana vizuri? Kwa nini kuadhibisheni nyinyi Mwenyezi Mungu bidhunubikum, kwa yale madhambi yenu, kwa sababu ya madhambi yenu. Walillahi, ya Mwenyezi Mungu, mulku samawati, nafahamu, ufalume wa mbinguni, wal ardhi, na ufalume wa ardhi, wa ma bainahuma, na ziliomo baina ya ardhi na mbingu, zilokati baina ya ardhi na mbingu. Mafahamu ni zile anga, mafahamu anga, tumesoma sisi anga, falak, anga, baina ardhi na mbingu kuna anga, mafahamu wazi upo na hizo mtasoma hizo fi falaki wa ma bainahuma, na ziliomo baina ya ardhi na mbingu, wa ilaihi, na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almasiru, ndio mwisho wetu kwenda kwake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi waqalat alyahudu wan nasara, tumepita tafsiri, sasa tunaingia katika kueleza waqalat alyahudu wan nasara. Naam,
Bal antum basharun.
Yani bal antum bado bal antum basharun. Asante, shukran habibi mama. Bal antum basharun, bali nyinyi ni binadamu. Mafahamu mimman, kutokana na wale ambao kwamba khalaqa, tumezowaumba binadamu wenzenu, bali nyinyi ni binadamu Kutokana mimma, na kutokana fama khalaqa, mafahamu ala aliwaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Bal antum basharun, bali nyinyi basharun ni binadamu. Mimman, kutokana na nani? Khalaqa, aliwaumba binadamu, aliwaumba nani? Aliwaumba Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu? Imeongoshwa tena faida, sio? Yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe amtakaye, wa yuadhibu man yasha, na humwadhibisha amtakaye. Haingilii katika ufalume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika uhakika wa Mwenyezi Mungu na uadilifu wa Mwenyezi Mungu ni kufanya litakalo, ndio adili. Uadili wa Mungu haufanani na uadilifu wa binadamu. Uadilifu wa Mungu ni kufanya atakavyo yeye Allah. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Walillahi mulku samawati wal ard wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Na kwake yeye ndio marejeo yetu, na kwake yeye. Ruya na kumepokea anna alyahuda, kwamba wale Mayahudi, qalat alyahudi, walisema Mayahudi. Mayahudi ni wale wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Mafahamu, ndio maana Mayahudi. Maana Mayahudi ni wale wafuasi wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam walioteremshiwa Taurati. Wanasara, Makristo ni wale ambao kwamba wafuasi wa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam walioteremshiwa Injili. Walifanya nini hao? Kusema nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu wahibao. Ruwiya anna alyahuda takallamu ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walizungumza pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa pamoja na Mtume, walikuja na pamoja na wao wafdu Najran, wafdi wa Najran kutoka Najran, Makristo walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulieleza mafomo, na walipokuja nao akawatia msikitini, wakakaa ndani ya msikiti, mafahamu. Kwa hivyo kuonesha kwanza kwamba msikiti wazi haziwiwi makafiri kuingia msikitini ila bil adabi tu, lakini wachunge ile adabu. Umezozililiwa msikiti wa kuingia makafiri ni Masjidil Haram, sio? Ndio kauli ilo na nguvu, mafahamu, ndio kauli ilo na nguvu kwamba makafiri hawaziziwi kuingia msikitini ila wachunge adabu na heshima ya msikitini, waingie kwa nguo za heshima na adabu, lakini hawajaziwiwa kutokuwa msikitini, mafahamu, wala kukaa msikitini, wala kualika wakaja msikitini, wala kuajiri kufanya kazi, wala yeye kuajiri wewe kufanya kazi, mafahamu. Wazi, lakum dinukum waliya dini, mafahamu, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini. La ikraha fi din, kad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Mafahamu, hata kufanya naye kazi, hata kufanya naye biashara, yeye ni Mkristo na siku Jumapili aenda wapi? Kanisani. Angalia Uislamu, Uislamu ni dini musamaha, ni dini musalama, mafahamu. Hatuna dini, hakuna shekhe, mafahamu. Ni dini unaenda na wakati, unaenda na watu, mafahamu, unachunga na utu. Uislamu unachunga na utu pamoja na dini, lakini na utu pia unakubali, unachunga, mafahamu. Wazi hapa Mtume kawatia msikitini, Makristo wakaingia ndani ya msikiti, Mayahudi wakaingia ndani ya msikiti, mafahamu. Tumefanya vizuri. Yeye akikuajiri Mkristo sawa, madamu mtakwenda katika usawa na sharia ya Kiislamu katika ile biashara zenu, wewe kumwajiri yeye, yeye kukuajiri wewe, mafahamu. Hata kushirikiana katika mali, biashara, mafahamu, mathalan share by share, mafahamu, yeye ni Mkristo na wewe ni Muislamu, Siku ya Ijumaa enda zako msikitini, na yeye siku ya Jumapili enda wapi? Kanisani. Fahamu? Hakuna kuzuiliana, isipokuwa ni nini? Ni kutabshir kwa wema. Wafahamu? Mlinganie taratibu taratibu, umpe maneno laini laini ya kumvuta vuta ndani ya Uislamu. Tumefahamiana vizuri eh? Wahi, kila mmoja na dini yake. Tumefahamiana eh? Basi Mtume fadaahu ila tauhid, akawalingania wao tauhid. Mafahamu? Wale kama nyinyi mnasema hivi, mnasema hivi, ni Makristo, Isa ibnullahi sio ibnullahi, akawalingania pia tauhid. Wahadharahum, na akawatahadharisha wao. Mafahamu? Ujue, mafahamu, undhirukum, na nahofisha, fahamu, mtanifuata min adhabi yaumi alqiyama, mtapata adhabu siku ya Kiyama. Mafahamu? Kwa hivyo nawaomba tuwe pamoja, mwache hayo ambapo kwa msio ya sawa ya kumfanya Yesu Kristo ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yeye ni abdun an'amna alayhi, bali yeye ni mja tumemneemesha kama waja, amepewa arrisala, ni arrisalatu rabbaniya kama tulizungumza jana. Mafumo? Faqalu ma takhawafna, kwa nini unatutia hofu hofu? Mafahamu? Wazi ya Muhammad, nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, wa ahibba'uhu, ni zipenzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio waqalat yahudu wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu. Mafahamu? Na ilitumika katika Injili zetu kama hizi abna'ullahi. Mafahamu? Maana ana dhahibun ila rabbi, ana dhahibun ila abi. Mafahamu? Wazi. Sasa lakini hii si ibnu hakiki, hii ni ibnu arruhi wa kiroho. Nahnu ka abnai Allah, sisi ni kama watoto wa Mungu, kwa sababu nana atupendao Mwenyezi Mungu. Mafahamu namna atu mafahamu atuheshimu, namna atuvutao, namna ametufanya kama vijana zake mwenye atfi wa uluwi, mafahamu, mwenye sikitiko, mwenye mapenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi kaabna illa, daraja yetu ni kaabna illa, ni kama vijana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana. Wa ahibba'uhu, na ni vipenzi vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habibullah alladhi yuamilu muamalata al-abi, Mwenyezi Mungu atuamili sisi muamala kama baba, anatuweka sisi kama babetu wa ile wa hakika. Yeye si babetu wa hakika, yeye ni babetu wa majazi, lakini kama anazotuweka yeye sisi alyahudu wa nasara, mapenzi yatonayo kwetu sisi ni kama watoto yake, anatuamili tena, atuamili nini? Birahma wal ihsan, kwa rehma na wema, wa takrim, na kututukuza sisi. Mafahamu? Kwa hivyo huwezi kututisha wewe Muhammad. Mafahamu? Sisi tumepewa daraja kubwa bwana. Mafahamu? Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi, si kama wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu atuambia wa inni faddaltukum ala alalamin. Mayahudi Bani Israila sialiwaambia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anni faddaltukum ala alalamin, mimi nimewatukuza nimewafadhilisha kuliko watu wote wakati wa zama zao. Sasa lakini wao wameitukia mpaka leo inaendelea katika Qur'ani imezungumza, ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, mafahamu, wa anni faddaltukum ala alalamin. Ilikuja aya hiyo kwamba mimi nimetukuza nyinyi kwa kushinda watu wote, mafahamu. Tena nikawapa nyinyi ambao kwamba mambo sikuwapa mengine, kama alisema katika aya nyingine, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Fahamu, Mungu akawapa nyinyi mambo ambao kwamba hakupewa mtu mwingine wakati huo, lakini sio wakati huo, zama hizi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa kama nyinyi kweli ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul, waambie, Falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini basi kuadhibisheni na nyinyi vipenzi vyake? Kipenzi humadhibisha mpenzi wake, subhana. Hata baba humchukulia mtoto wake mkamsamehe mambo, kambeba beba, hasa baba mpendao mwanawe, na nyinyi mnapendwa sana na Mwenyezi Mungu. Basi kwa nini sasa Mungu akaja akawadhibisheni nyinyi? Mafahamu, falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini akawadhibisheni nyinyi? Hapa na tafsiri mbili. Falima yuadhibukum, kwa nini Mwenyezi Mungu atawadhibishia siku ya Kiyama? Sababu hii ni fi'il mudhari. Fi'il mudhari yafasirika fasiri tatu. Fi'il mudhari yafasirika fi harfu tafsiri tatu. Kuna tafsiru al-hal, grama hizo kidogo tunaingia kwenye grama. Mafahamu, yuadhibukum fi mudhari ya hal, mustakbal, istimrar. Mafahamu wadhi yuadhibukum, mafahamu iko inaweza kuwa sasa hivi yuadhibukum fi mustakbal. Sasa hapa falima yuadhibukum, kwa nini atawaadhibisheni siku ya Kiyama? Kwa ushahidi wenu mwenyewe ulisema lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, alaysa kadhalik? Mafahamu, lan tamassana naru illa ayyama ma'duda. Kwa ushahidi wenu umesema kwamba mimi sisi ni ahibau na abnauhu, lakini tumeshatekeleka tutaingia motoni, lakini ni ayyama ma'duda, siku maalumu. Na siku ile 40 walioabudu wale kuabudu kigombe, mfano pale wakati Nabii Allah Musa alipokwenda miqati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku 40 takriban, sio huku kumekaliwa. Musa hayuko, Nabii Allah Musa hayuko, mafahamu, ndio mtume wakati huu mkubwa, Haruni mfuasi wake alikuwa bwana akiitwa Musa Samiriyu. Musa Samiriyu, Musa Samiriyu alikuwa ni katika kipote cha Nabii Allah Musa kufuata, na asili yake huyu Musa Samiriyu alilelewa na Jibrili. Allahu akbar, alilelewa na Jibrili. Musa huyu Imrana alilelewa na kafiri Firaun. Musa huyu mtume Nabii Allah Musa alilelewa na Firauni pale alipoona kuwa Nabii Allah wa Firauni alipoota ile ndoto imeingia moto katika majumba yote, mafama kawaita wachawi. Walipokuja wachawi wale wakamtabiri kwamba kutazaliwa mtoto atakuja kuondosha ufalme wako. Mfahamu, akakangia hofu, akawa kila lazima watu waingie majumbani waangalie nani aliyozaa, akizaa auawe. Lakini kwa wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akazawa. Mfano, wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wal 'ali min al-utumi. Hakuna kitu kama hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mungu akitaka kukupa hifadhi anakupa, hata kukawa vipi. Mfahamu, hifadhi ya Mwenyezi Mungu itakulinda tu. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wal 'ali min al-utumi. Ule bwana ikawa sasa siku ya kuzaa amezaliwa, watu wameanza kuja sasa. Afanye nini mama? Lazima tujue kidogo Kiswahili. Afanye nini? Na mlango unagongwa. Afanye nini mama sasa? Anaweza kufanya. Kwa bahati kulikuwa kuna tanuri. Tanuri tena inawaka moto tanuri. Hakuelewa yule mama. Alimchukua mtoto wake kamtia kwenye tanuri, kafunika tanuri. Allahu akbar. Wale wakaingia, wakatafuta huku na huku vyumbani huko, mafahamu, hakumwona mtu, wakatoka. Walipotoka, mafahamu, mama ndo anazungukana sasa. Ai, mtoto wangu, alhamdulillah, nimemkimbiza huku, nimekwenda kumtia mimi motoni mwenyewe. Akifungua tanuri, tanuri hakuna moto, umebaika, mtoto anacheza. Wiqayatullahi aghnat an Allahu akbar. Mfahamu, himaya ya Mwenyezi Mungu, kinga ya Mwenyezi Mungu, wiqayatullah, kinga ya Mwenyezi Mungu inatosheleza hata majabali, hata madirii na mangapi. Ikipata inayatullah, basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mtoto anacheza, moto umezimika, mfahamu, mtoto anapiga maguu na acheza.
Pale pale ule bwana akasema, sasa haya ya kumfanya nini? Akamwita Sanala na Najari wale, mfahamu Najari, maana Najari ni mfahamu Sarmala, mfahamu mtengeneze sanduku zuri ambapo kama hataweza kuingia maji. Mfahamu wahyu ilhami, kuna shekhe, kuna wahyun haqiqi na wahyun ilhami. Sio tumefahamiana vizuri? Kuna ule wahyi wa Mungu kwa mtume, ule ni wahyu haqiqi, wahyi wa Mungu na mtume. Mfahamu kumteremsha Jibril akaja kwa mtume akamwambia, mfahamu. Lakini kuna wahyu ilhami, nataka Qur'an imesema pia, mfahamu, wa idh auhaina ila nahli, mfahamu, tukawapekea wahi nani? Nahli nani? Nyuki. Nyuki pekee wahi. Mfahamu nahli, wa auhaina ila nahli, ipo Qur'an, tukawapelekea wahi nani? Nyuki. Hii ni wahyu ilhami, inaitwa wahyu ilhami, ni wahyu wa kupewa ilhamu na Mungu. Ilhamu ikakuingia ndani ya moyo wako, Mungu akakupa ilhamu ile. Basi ule pale pale Mwenyezi Mungu akampa ilhamu mamake, akatengeneza vile, akaenda na huku kamtupa katika ule Nahrun Nil, kumwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu atamrejeshea. Mafahamu kenda bahari tena ikawa inapiga mawimbi, na nyumba ya Firauni iko karibu ya Nahru Nil, na huyo Firauni ni kama hivi, msali mtume kifupi tu, ndevu zake ndefu mpaka huko. Mafahamu kullu kasir basir, msali mtume, kullu kasir basir. Warabu kwambia ni Warabu sema kullu kasir basir, Warabu ndio maneno yao. Kullu kasir, kula mtu mfupi mfupi na maoni hodari, hatari na maoni sana. Kullu kasir basir. Basi Firauni amekaa pale kwenye jumba lake mpaka moto, mara upepo, mara alione sanduku linakuja, limekuja mpaka pale karibu kwake. Akamwambia jamani, hebu twende. Katuma wale watu waende kule walichukua ile sanduku, wakaja wakachukua ile sanduku, wakaenda mtoto. Firauni kashtuka, sio akasema mimi ndiye yule huyu yule, nilipewa nini tabiri katika ndoto ile, mafahamu mke wake uko pale, basi hivyo mfahamu, huyu atoka huko mbali, huko huko huyu, mfahamu. Unajua wanawake shekhe anakubabaisha mwanamke mpaka mbele, dume huna lolote mbele ya mwanamke, msome Mtume, mafahamu. Wewe ni mwanamume ukiwa nje tu, mafahamu. Wewe dume ukiwa nje, ati shekhe mno, huruhusiwa mno na milemba mno, subhanallah. Ingia nyumbani shekhe, Allahu akbar, mafahamu. Mwenye nyumba mtawali, mafahamu. Sote hapa sote mtume hapa hii, mafahamu. Wazi yani hewa bwana anasemaje? Pata samaki, samaki leo wamekuja, unanyekea nyekea, sote ale, mafahamu. Nana uko nyumbani pale mpelekee, tumefahamiana. Basi hapo akatulia yule Firauni, akawa nani Nabii Allah Musa analelelewa na Firauni kafiri. Siku amekaa Firauni Musa wakati kija akavuta ndevu karibu kuangusha, nakwambia ndiye huyu adui huyu nakwambia mimi ni adui, mbona sasa nifanye hivi? Huyu ni kijana, ngoja nikuoneshe. Akachukua tende na mkaa wa moto, tende na mkaa, akaweka tende huko, kaweka na mkaa kwenye kichwa. Sasa yasemekana yule Nabii Allah Musa mfalme akashika kile kawacha, umeona? Mafahamu, umeona nikwambia, ndio akawa yeye ulimi wake kidogo, ndio akamwambia farsilu ma'i Haruna innahu afsahu minni lisana, innahu afsahu minni lisana, kwa sababu yeye kidogo alionja ule mkaa kwa tupa, akamwona hakujua tende wala mkaa. Mafahamu, huyu gani kijana. Hiki ni kisa kwa ufupi cha Nabii Allah Musa, Nabii Allah ndiyo Musa kwa Firauni. Turudi kwa Musa Samiri sasa. Musa Samiri naye ndivyo hivyo, wakati huo huo wa Firauni mamake naye akamzaa. Mfahamu, wakati huo sasa alipoona yale mambo alikwenda kamtupa huko porini, kamtupa porini, alikwenda kamtupa porini. Musa Samiri kamtupa porini haswa.
Mafahamu, akamwacha huko kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akawa anakuja Jibrili akimlea, akimchuna, akimfanya mambo haya, akimpa vyakula, kumelea mpaka akakuwa. Nani? Jibrili. Alimlea nani? Musa Samiri. Tumefahamiana vizuri, kamlea Musa Samiri. Huyu kalewa na mtu mwema, huyu akalewa na mtu mbaya, kafiri. Mafahamu? Lakini huyu aliolewa na mtu mbaya akawa ndio mwongozi mkubwa, fahamu tena mtume. Huyu aliongozwa na aliolelewa na Jibrili, mtu mwema mkubwa sana, akawa ni kafiri. Sasa kisa chake hiki, falima yu'adhibukum bidhunubikum, tukirudi tukasema kwamba falima yu'adhibukum, Samiri alikuwa katika kikundi cha Musa, Nabii Allah Musa alayhi salatu. Sasa alipokwenda miqati Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalamu kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku 40. Tumeelewana vizuri eh? Kwa siku 40. Huku watu wanaenda kufanya. Haruni ni ule mpole habibi, kwa sababu kuna watu wengine wakali tabia zao. Tabia zao ni tabia za watu. Mwenyezi Mungu hakuumba tabia sawa sawa sote, mafahamu eh? Haruni alikuwa mtu mtaratibu, mpole mpole. Musa alikuwa, Nabii Allah Musa alikuwa mtu mkali, mfahamu eh? Alikuwa mkali kabisa, piga na mshipa ukimsimama hapa. Nabii Allah mkali, alikuwa kubali lolote, kama na Sayyidina Umar bin Khattab na Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa mkali kabisa, watu wakimwogopa, umefahamu eh? Wazi hata wakimwogopa Sayyidina Umar kwa kumwogopa Mtume Muhammad. Watu wakikaa na Mtume akicheka, lakini Sayyidina Umar kuna mmoja yuko hivi tayari ushachoka. Watu wanazungumza na Mtume Muhammad vizuri, na Mtume kachekesha na wakacheka wao, lakini akiingia Sayyidina Umar kila mmoja kusahau ile kaka hivi ile jaha yake alimpa Mwenyezi Mungu na ule ukali wake Sayyidina Umar bin Khattab. Sasa Musa Samiri akamwambia Nabii Musa amekwenda miqati, fanasia, mshasahau huku, umefahamu? Kwani mimi tusitengeze Mungu tukamwabudu? Wafahamu vipi haya? Wale inaambia dhahiri Haruna akamwambia sifanye hivyo, kama si uzuri hivi, tungoje mpaka aje. Anazungumza nao taratibu, wafahamu? Ule kawachiachia kawachiachia, akabasi niacheni nyinyi vyombo za dhahabu, mfahamu? Walikuwa na wanawake wakachukulia vile vyombo za dhahabu zote zote zote, kila moja kwa maana kilo moja, mfahamu? Akatengeneza kigombe swala hale, mafahamu? Kwa namna alikuwa ni hodari naye, mafahamu? Kwa namna alikuwa ni hodari, kisha moto kalainisha, katengeneza kama kigombe. Kisha kumbe alikuwa ana mchanga, akaubeba mchanga ule, ni kato au ni athari miguu ya ule Jibrili. Pahala akikanyaga Jibrili pana uhai pale pahala. Ule akachukua ule mchanga akautia kwenye kile kigombe, kikawa ile kigombe ile huyu ndio mola wenu sasa. Fanasia Musa amesahau kabisa. Muone tena nalia, akawa nalia. Haruni karudi, jamani, sio vizuri hivi, mafahamu mnafanyayo. Hawakumsikia Musa Samiri, fahamu kwa muda siku 40, mafahamu wakakiabudu kigombe. Hii ni mukhtasari, tunazungumza kwa njia ya mukhtasar, sio yenye urefu, kwa njia ya mukhtasar, mafahamu. Tumefahamiana vizuri. Falima yuadhibukum, basi kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaadhibisha nyinyi wazee wenu huko? Mafahamu akiwa nyinyi ahibao wa abnao, aliwaadhibisha vipi? Aliporudi Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, akayakuta mambo kama hayo, na huko amepewa na alwah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alwah bao zilizoandikwa mafahamu maneno ya Allah pale pale, akawa mkali, kazitupa zile alwah, hakufahamu, akamshika ndugu yake Harun, mafahamu, kamsuka suka kabisa, huyo mkali sio, kamsuka suka, akamwambia ya akhi la ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi, Ndugu yangu, usishike ndevu kusukasuka na kichwa chako. Mimi niliogopa sie nikafarakanisha Bani Israila, lakini niliwahi kuambia kwa taratibu, kwa njia nzuri, kwa nini mafahamu. Kwa hivyo akamgeukia Musa Samiri sasa, mafahamu, kwa nini umefanya hivi? Ndo akaelezea, mafahamu, akamwambia toka dhambi sasa, hakuna cha kudara tena kugusa, akusao utapata maradhi, sio? Na wewe ukimgusa mtu utapata maradhi mtu akigusa utapata maradhi. Dhambi sasa leo farko bainana, ondoka sasa. Ikawa toba yao wale walioabudu maswanamu, kile kigombe, toba yao nini? Wale ambao kwamba hawakuabudu kigombe, maana si wote, lakini aktharuhum waliabudu ile kigombe, wakawa toba yao ni kuwawa. Tulu anfusakum. Sisi alhamdulillah hatukupata mambo haya makubwa. Toba yao, soma katika Qur'an, sio? Toba yao ni wale ambao kwamba wao hawakuabudu kile kigombe, kuwaua ndio toba hiyo, hakuna nyingine. Mafahamu? Yalikuwa mambo yao ni mazito mazito sana, mafahamu? Hata najisi ikiingia katika nguo ikate ile nguo, Allahu akbar. Najisi ikikuingilia wewe kwenye mwili ukate mwili. Sisi alhamdulillah ummatu rahma, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falima yuadhibukum, mfahamu? Ima ni huko motoni, mafahamu? Kwani atawadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil mudhari huko, wa ima falima adhabakum, mfahamu? Kuadhibu huko nyuma, mkaabudu kigombe, mkapata hiyo, mkaona mfahamu? Mkafanya ile yoma sabti, siku ya Jumamosi, mafahamu? Wazi. Jumamosi waliziwilia wao saidul bahri fi yomi as-sabti, mafahamu? Kuvua samaki siku ya Jumamosi. Hii ni katika miongoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu? Wakavua, wakakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawabadilisha qiradatan khasiin, wakawa ni qiradatan wanyani, wakawa nyani, Subhanahu wa Ta'ala, wafahamu? Wazi. Falima adhabakum, waweza kufasiri fi mwadhi na mudhari, wafahamu? Falima adhabakum ikawa ni mudhari ala maana al-madhi, mfahamu? Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana. Waqala, qala ni fi madhi, grama madhi ni kitu kilichopita, na mtume atasema siku ya Kiyama, mafahamu? Ni fi'il mudhari, atasema imekuja nafi ya zama ilizopita. Waqala rasul, qala ni fi'il madhi ilizopita, alisema mtume hajasema, mtume atasema siku ya Kiyama. Kwa nini imeita kwa nini isiseme wa yaqulu rasul kwa fi'il mudhari? Mudhari ni kitendo cha sasa au baadaye, nafahamu, au zamani huko. Lakini hapa mtume ametumia kilima cha kabla imepita. Kilima hiki maana yake ni mbele. Kwa sababu ya nini? Litahqiq alwuqui kaannahu waqa'a. Tayib, litahqiq alwuqui kaannahu waqa'a. Tumefahamiana vizuri eh? Kuna kitu fi'il madhi ukafasiri mudhari, kuna kitu ni mudhari ukafasiri fi'il madhi. Qaidatu lughawiyya hizo ni kaida za kilugha zinafasirika. Tumefahamu vizuri eh? Bal antum, mfahamu, sio kudai nahnu abnaullahi, mfahamu, bal antum basharun, hii ni adamu tu, ni binadamu na nyinyi, mfahamu, mimman khalaqa, kwamba kutokana na wale aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio wadhiha. Hakuna ukubwa utukufu kwamba nyinyi ni ahibaullah wa abnaullah, kwa kupendwa tu na Mungu. Mungu hampendi mtu kwamba ni mtu. Swali mtu, Mungu hampendi mtu kwamba yeye ni mtu. Mungu humpenda mtu kwa kile alionacho, alompa karama nacho. Mungu humpenda, akupa imani, ukamwamini Allah, ukamfuata Allah, ukenda kwa mataka ya Allah, wa anta ahibaullah, wewe ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sikudai tazumuna tu mafahama wadhihin.
Na huku mmekwenda kinyume na Mungu, nyinyi Yahudi, nyinyi Manaswara, kisha mkasema ni abnaullah wa ahibbauhu, mapenzi wa Mungu ni wale wenye kufuata amri. Hatutizami kabila, mafahamu, wala mapote wala makundi, mafahamu, wala weupe wala weusi wala Mwarabu wala Mwafrika, mafahamu. Wazi wazi, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu ni ule amchao Mwenyezi Mungu, alikwenda katika mipango ya Mwenyezi Mungu na mapekesho ya Mwenyezi Mungu na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wazi, mfahamu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii mali yenu, huyu ni tajiri, mafahamu wazi wa amalikum. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, sura zenu, mafahamu, huyu ni mweupe, huyu ni mwekundu, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mwafrika, huyu ni Mwahindi. Tumeumba kabaila shuuban wa qabaila litaarafu, mafahamu, ni kujuana tu habibi, mafahamu, zile makabila na makundi na mapote ni kujuana tu. Hapana, ziada iliyoko, inna akramakum inda Allahi atqakum, mafahamu wazi. Usijipambe na mimi ni kadhaa, asijambe hii. Laysa alfata man yadai salifat, inna alfata man yaqul ana, mafahamu, mtu wa kweli, fahamu, laysa alfata, hakuwa mtu wa kweli, man yadai, mwenye kujidai salifati, watu waliopita, wazee wake, mababu zake, ukajifakhiri na wao, hakuna ajifakhiri na wewe. Inna alfata, laysa alfata man yadai salifat, inna alfata man yaqul ana, mafahamu, fata ni angalia ni mimi, yaqul ana, mafahamu, ndio mwenyewe, lakini sio babangu alikuwa hivi, babu yangu, wallahi kubali kwa kabila. Hata Mtume Muhammad alimwambia Sayyidatuna Fatima, mafahamu, usiringie kwa hilo, mimi sitakufalia lolote, nijia na amali zako nitakufanyishia. Usiringie tu kwamba ni Fatima binti Rasulillah, sallu ala Muhammad. Usije kwamba ni Fatima binti Rasulillah ukajifakhiri kwa babako, kwa babu yako. Jifakhiri ufanye kisha useme babu yangu. Jaribu ufanye kisha babu yangu. Mafahamu, jaribu lakini mafahamu wazi. Alladhina yu'minuna kwa aya ile wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqnahum alhaqna bihim walladhina amanu wattaba'at dhurriyyatuhum biimani alhaqnahum bihim, alhaqnahum bihim, wale ambao kwamba waliamini kisha wakafuata wale wa vijana zao, dhuria zao nyuma, kama wakajaribu kuwa kama wazee wao. Sallallahu alaihi wasallam, wakajaribu hata kama hawakufika, lakini walijaribu, basi watakutishwa na wao. Mafahamu, jaribu na wewe, usijidai mimi ni mtoto wa mwanachuoni, basi uswali Mtume. Mafahamu, yeye alifanya kazi mpaka kama mwanachuoni, na yeye alifanya kazi mpaka yeye uwe kama yeye mwanachuoni. Jaribu uwe kama yeye. Alhaqna bihi, tutawakutisha nao. Tumefahamiana vizuri eh?
Wayuadhibu, yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu amtakaye, wadhi, wayuadhibu man yasha.
Anamsamehe mfama, Na Mwenyezi Mungu anamsamehe ana muadhibu amtakaye. Hii ni katika mashiatillah, katika mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe fanya, wafahamu wazi, na umwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jilinde sana, mafahamu, usipate adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na nyinyi kama hivyo, ni kama binadamu amwambiwa nani? Alyahudu wa Nasara. Yatorejea nani? Sisi vile vile tusijidai nahnu muslimuna, tumefahamiana tukatosheka nahnu muslimina, mafahamu, nahnu muslimuna, mafahamu, tuko katika kundi la Mtume Muhammad, nahnu sisi mabora washinda umma wote, Na ni kweli ummati Muhammad unashinda umma wote ulipita kutoka Nabii Allah Adam mpaka umefika mpaka kwa Mtume Muhammad, walimpita wote wale wote wako chini ya Mtume Muhammad. Walitamani wengine, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akimtuma mtume alikuwa kwanza akichukua ahadi, ikrar, au sio? Je, akitokea mtume wangu Muhammad utamwamini? Sallallahu alayhi. Hata Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipoziona fadhila za ummati Muhammad, utukufu wa ummati Muhammad, ubora wa ummati Muhammad, Nabii Allah Musa alitamani awe ni katika wafuasi wa ummati Muhammad, pamoja na ule utume wake, auache utume awe katika atba ummati Muhammad, ni katika miongoni mwa ummati Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hii, khudh ma ataituka wadihan wa kun min ash-shakirin. Mfano ini iko aya tu aya tuhifadhi, nataka hifdhi sasa, twende kwenye musabaqatul Quran tuhifadhi, mafahamu, tuingie katika musabaqatul Quran, hifdhi hatuna, mafahamu. Mfano inni safaituka ala nasi birisalati fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Mafahamu, chukua kuchagua wewe ni mtume, kubali hilo, washukuru hilo. Fakhudh ma ataituka, chukua hayo nilizokupa, na ni utume nilizokupa hapo hapo, baki hapo hapo, wa kun minashakirin, kuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, na sisi tuwe ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ardh. Tayari tayari na moja
Allahumma salli ala.
haya, nimwambia saa 11 imefika, tumalize. Walillahi mulku samawati wal ardh, ni ya Mwenyezi Mungu. Hata aya haja nini, nusu saa nzima. Walillahi mulku samawati wal ardh, ndio Mwenyezi Mungu ufalume wa ardhi na mbingu, wama bainahuma, na zile zote ziko katika tasarufati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zilizoko aya mbinguni bainahuma malaika na wenginewe, na zilizoko ndani ya ardhi na zilizoko baina ya ardhi, mafahamu wazi, zote zilizoko katika anga, zote hizi ni falme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zinakwenda kwa mataka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullun fi falakin yasbahun, zote ziko katika falak, anga uwazi, yasbahuna, zinaogelea zinakwenda kwa mipango ya Allah, zote ziko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iangalie jua lenda, washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul aziz alim. Tizama nyota, tizama mwezi, walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurujuni alqadim. Allahu akbar. Zote Mwenyezi Mungu katika mipango yake ya kwenda na kutembea kwa namna alo hazikhalifu zozote, mafahamu, hapa zinarudi pale pale. Kupatikana husufi na kusufi, kupatikana mwezi kidogo, mafahamu, ni binadamu, so binadamu pia hukosa. Sasa zikikosa tena zinarudi, lakini kwa kadhaa ya Mwenyezi Mungu ndio ile husufi wal kusufi, kupatikana mwezi na kupatikana jua, kwa kidogo nao wamekosea ile amri ya Mungu kidogo. Sasa lakini wote zikatarabai nazo, walakini Mwenyezi Mungu asema zote zinamsabihi ma fi samawati wal ardi walakin la tafqahuna tasbihahum. So wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi lakini la tafqahun. Huko swala Mtume Muhammad zote zinasabihi. Asabih tasbih almanawi habibi, tasbih almanawi sio tasbih alhasi, mafahamu wazi. Au zaweza pia tasbih alhaqiqi na tasbih almanawi. Tasbih almanawi ni ile imtithal amri Allah subhanahu, kwenda katika mipango ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi almasir, na kwake ndio marejeo yetu sote kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Almuhimu tupate nini katika darasa? Tusisome aya nyingi, Mafahamu makala 10 20 haina maana hapo moja, lakini tumepata kitu gani katika ile aya yetu moja au mbili? Almuhimu inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kusikia mema na kuyafuata inshallah taala.
Sawa, na vile vile kesho Jumapili.